Mungu kwa sababu ni roho. So akiwa roho haonekani, lakini kwa sababu amekuja katika wanadamu, inabidi Mungu avae mwili. Kwa hivyo Mungu azaliwe awe kama mwanadamu, aitwe Mungu mwana. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo yule aliyevaa mwili, ule mwili ambao ulibadilika, ama lile neno unaposoma Mwanzo kwamba alikuwa neno, alikuwa kwa Mungu. Naam, akiwa mbinguni alikuwa neno, akiwa mbinguni alikuwa neno, na hiyo neno ilikuwa Mungu, naye neno hilo ndio lilikuwa linatamka na dunia zinaumbwa. Naam, lakini akitaka kuja duniani, huyo Mungu anajibadilisha kwa sababu yeye ni roho, hawezi kuonekana, na sisi ni wanadamu, lazima tuone vitu kwa macho. So inabidi avae mwili aitwe Yesu. Kwa hivyo huyo akisema Mungu ni mmoja, anaongelea katika mbingu Mungu ni mmoja. Na kweli katika mbingu, ukweli wa maneno, kitu ambacho nilikuja kukielewa, katika mbinguni hakuna Yesu. Mbinguni kuna Mungu tu, na hakuna Mungu mwana, na hakuna Mungu Roho. Kuna Mungu mmoja tu. Lakini duniani, kwa sababu Mungu alikuja duniani akavaa mwili, ule mwili ndio uliitwa Yesu. Kwa hivyo huo mwili kwa sababu ulizaliwa ndio umeitwa mwana. Na mwana hawezi kuwa duniani, maana hakuna mtu duniani ambaye hana jina. Kwa hivyo huo mwili uliitwa Yesu. Kwa hivyo huyo Yesu anakuwa Mungu mwana, anaitwa mwana wa Mungu. Naam, kunaye baada ya hapo kuna Mungu Roho. Amen. Kuna Mungu Roho ambaye sasa Yesu anasema kwamba nikienda nitawatumieni msaidizi. Hapo ndio kuna siri na kuna fiche, kwa sababu yule Roho ambaye anasema msaidizi, yule msaidizi ndiyo Roho, ndio Mungu Roho. Naam, huyo Roho ndio Mungu, ama ule Roho, Mungu Roho ndio yule Mungu ambaye alikuja, ambaye Mungu aliona kwamba hawaletee wanadamu kusudi ile Roho hawe anasaidia watu, kuwafundisha watu, ule Roho. Kwa hivyo anaitwa Mungu Roho, maana huyo Roho ndiye msaidizi, na huyo Roho ndiye atakazaye huyo Roho. Na Mungu Baba, Yesu akiwa msalabani anasema kwamba Baba, Baba. Hapo ndipo Waislamu wanakuwa na shida ama wanazungumzianga sana.